Jazwa, kuna watu wanaenda kurejeshwa, kuna watu wanaenda kuguzwa, kuna vipawa na karama zinaenda kuachiliwa. Sante Bwana majeshi, you are worthy Baba to be worshipped, worthy Baba to be lifted, you are worthy my God. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wakati huu na kwa sababu ya kila mmoja. Sasa hivi ninakualika Bwana kwa njia ya kipekee Bwana, ninakualika kwa njia ya kipekee kwa sababu ya huyu dada, kwa sababu ya huyu ndugu, kwa sababu ya huyu mpendwa anapojiandaa kuingia mwaka mpya. Now wherever you are, receive the grace now. Pokea neema ushindi. Popote utakuwa, receive the grace now. Release anointing. Kwa wale waliokuwa na nguvu na ikatoweka, receive it back. Kila mahali pokea hizo nguvu. Pokea hizo nguvu kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Receive the grace now. Receive the grace now. Receive the restoration grace. Receive the restoration grace kila mahali. Receive the restoration grace. Bwana anaitisha ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Gusa huyu mpendwa mara tena. Gusa huyu mpendwa kuanzia kule nyuma, hapa katikati, kila mahali. Receive it everywhere, everywhere, everywhere. Weka chini wewe. Leave it everywhere. Weka chini wewe. Kila mahali, receive it everywhere. Receive it everywhere. Receive it everywhere. Receive it everywhere. Come here, there. Receive it everywhere. Receive it everywhere. Kila mahali pokea hizo nguvu. Release anointing now. Release anointing. Release anointing. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Kila mahali. Baba, ulitamani kutembea na Bwana, ulitamani kuguswa na Bwana, ulitamani kujazwa. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. I decree now Holy Ghost baptism, restoration grace, neema urejesho, neema urejesho. Sasa Bwana anagusa mashujaa. Kuna mashujaa, kuna watu wa imani Bwana atatembea nao. Kuna watu ambao wanafanya mambo yanayoshangaza. Kuna mashujaa wa imani, receive it now. Gusa hao mashujaa, gusa hao mashujaa, hao majemedari wa imani, kila mahali wako, pokea hizo nguvu, pokea thibitisho neno. Bwana gusa, gusa hao mashujaa, gusa hao, utasikia ni kama moto inatembea kwa mikono, moto inatembea kwa mikono kila mahali mpaka kwa miguu. Bwana anapata mashujaa, anagusa, anachagua mashujaa katikati yetu. Kuna mashujaa, kuna mashujaa. Receive the grace everywhere, receive the grace everywhere. Intercessors, waombezi, waombezi, iwe ulikuwa umerudi nyuma ama unaendelea na maombi, neema ya kuingia kiwango kingine, neema ya kuingia kiwango kingine, neema ya kuingia kiwango kingine. Hebu unapokea hizo neema, pokea mafuta mapya, mafuta mapya, mafuta mapya, mafuta mapya katika uombezi. Receive it everywhere, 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 everywhere. Grace is, neema inatembea, neema inatembea. Bwana anatembea katikati yetu akijaza watu wake. Yule aliyekuwa anaishi upweke ndani ya moyo wake, umeishi loneliness, unaishi upweke kila mara, unaishi upweke, unaishi hata kujidharau. Bwana anaponya mtu. Comfort is coming. Comfort is coming. Oh, faraja inakuja. Faraja kutoka kwa Bwana inakuja kwa mtu usiku wa leo. Faraja, faraja. Wewe umeishi katika huzuni, umeishi katika huzuni, umeishi katika kilio, umeishi na receive the comfort now. Comfort kila mahali, pokea faraja, pokea faraja, ufarijike na Bwana, ufarijike na Bwana. Stress ambayo umekuwa nacho, depression ambayo umekuwa nacho, mawazo chungu nzima, mafikira chungu, upanguzwe machozi na Bwana, upanguzwe machozi na Bwana, upanguzwe machozi na Bwana kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, upanguzwe machozi na Bwana, upanguzwe machozi na Bwana, upanguzwe machozi na Bwana. Baba, umeishi katika machungu, umeishi katika machungu, upanguzwe machozi na Bwana. Grace is coming. Neema ya kupanguza mtu machozi, neema ya kufariji mtu. Release now the anointing. Neema ya kuinuka tena, neema ya kuinuka, neema ya kuinuka.
Upako wa kuinua mtu tena, upako inakuja juu ya mtu. Neema kuinuka. Kuna mahali umezungukia mahali pamoja, ukijaribu kuinuka unashindikana, ukijaribu kuinuka inashindikana. Pokea neema kuvunja kambi za madui. Receive now the grace. Pokea neema kuvunja kambi za madui. Kama kuna mahali waliweka mipaka, wakasema hizo mipaka utapita, neema inakuja juu yako kukuinua. Neema inakuja juu yako kukuinua. Receive the take of grace now. Pokea neema hiyo ya kuinuka. Kama kuna watu walitangulia mbele zako na wanaonekana kama wameenda mbele, receive the overtaking grace. Overtaking grace. Overtaking grace. Overtaking. Haijalishi waliondoka masaa gani, waliondoka mwaka gani, pokea neema ya kuwakuta na kuwapita. Neema kukuwakuta na kuwapita. Neema kuwakuta na kuwapita. The overtaking grace in 2026. Receive the overtaking grace. Receive the overtaking grace. Mahali pa biashara, mahali pa kazi, kimaisha. Overtaking grace. Ahabu alitangulia mbele Eliya. Ahabu alianza safari mbio mbele ya Eliya. Lakini the overtaking grace ilibeba Eliya. Receive the overtaking grace. Pokea neema hiyo, inakuja juu yako mtoto wa shule. Inakuja juu yako mtu mzima. Inakuja juu yako dada. Overtaking grace. Usiku wa leo nakuombea neema ya kuwakuta waliotangulia na hata kuwapita. Neema kwa kuta waliokutangulia na hata kuwapita. Neema kwa kuta waliokutangulia na hata receive it, receive it, receive it. Kila mahali pokea neema hiyo. Overtaking grace. Overtaking grace. Kama kuna mtu ametumika chini ya laana, kama kuna mtu ametumika chini ya laana, haijalishi ilikuwa laana ya jamii, haijalishi laana wagani walikulani, baraka za Bwana utajirisha mtu na haichanganyi huzuni pamoja na yeye. Pokea baraka za Bwana sasa. Pokea baraka za Bwana katika maisha yako, kazi ya mikono yako, jamii yako. Pokea baraka za Bwana. Pokea baraka za Bwana kila mahali. Pokea baraka za Bwana. Popote kulikuwa na ukame, popote kulikuwa na kukaukiwa, popote kulikuwa na kung'ang'ana, pokea baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana katika maisha yako. Pokea baraka za Bwana kila mahali. Pokea baraka za Bwana. Pokea baraka za Bwana kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Wewe uliye na magonjwa ambayo hayana tiba, magonjwa ambayo hata madaktari wanasema hayana tiba, magonjwa ambayo imekuweka mafikira chungu nzima, receive the healing grace. Uponyaji kuanzia kichwa hadi miguu. Bwana ni asante usiku wa leo. Nakumbuka miaka zile na wakati kama huu Bwana, mwaka Bwana majeshi inapoenda kuisha, yale mawazo chungu nzima niliyokuwa nikiwa nayo, kwa sababu vile nilikuwa nagonjeka na nawaza kifo mbele, ulinikomboa. Komboa huyo mama usiku wa leo. Receive your healing usiku huu. Pokea uponyaji wako mtoto wa shule. Pokea uponyaji, pokea uponyaji wako. Chochote umepitia na ni ugonjwa ambao haisikii madawa, ni ugonjwa ambao imeishi na wewe, hadi hujawahi ambia mtu, lakini uchungu na nusu. Receive your healing. Kila mahali healing, healing. Tangaza uponyaji, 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 uponyaji kwako, uponyaji, uponyaji, uponyaji. Ipokee kila mahali. Upokee uponyaji hiyo kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Receive it now. Pokea hiyo uponyaji, pokea uponyaji. Na kama kuna mtu wako ambaye ni mgonjwa, nimeshindikana, chukua uponyaji kwa niaba ya huyo mtu wako, chukua uponyaji kwa niaba ya huyo mtu wako, chukua uponyaji kwa huyo mtu wako. Uponyaji, uponyaji usiku wa leo. Bwana, mwaka 2026, kama kuna kitu shetani amepanga dhidi ya mtu yote hapa, dhidi ya jamii yake, watoto wake, mume wake, bibi yake, wazazi wake, mandugu zake, wadada zake, tunapangua hizo mipango, tunapangua mipango, Chochote wamepanga dhidi yao, wakakubaliana, wakaandika vitu, wakakubaliana, wakanena maneno, wakasema hii jamii wataenda na hii njia, watafuata hii mkondo. Tunapangua kile walipanga, tunapangua mipango zao, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, mwaka wa 2026 wewe ni Mungu unafanya njia pasipo na njia. Fanyia wapendwa hawa njia Bwana, fanyia wateule wako njia Bwana. Wewe ni Mungu unayeinua kutoka mavumbini na waketisha na wafalme. Inua watu wako Bwana kutoka mavumbini na waketisha na wafalme. Wache wema na fadhili zifuatane pamoja na wao Bwana. Walinde watokapo warudiko Bwana. Wabariki mashambani, wabariki mijini. 2026 hawataenda kwa watu wa mataifa waambie tusaidie, ni wao ndio watakuwa wanakuja kwao wakisema wakitafuta msaada. Baba, nanena baraka zako juu ya kila mmoja, nanena kibali, kibali iwe juu yao kila mahali, walinde, tembea pamoja na wao, watangulie kila mahali Bwana, linda watu wako Bwana. Asante kwa sababu ya huu mwaka 2026 ambao tumeingia, kuanzia Januari, Februari, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12, tumeziweka wakfu hizo miezi zote, na kama kuna kitu walikuwa wamepanga tumezipangua katika jina la Yesu Kristo, na tumechukua baraka zetu kila siku, kila wiki, kila mwezi, kwa hizo siku zote ambayo tuko nayo kwa mwaka wa 2026, those 365 years tumechukua baraka zetu kwa hizo siku zote. Hakuna siku Bwana majeshi inatupita. Yale umekusudia kwa kila siku itakuwa natufikia. Asante kwa sababu huo mwaka na kwa ajili ya kila mmoja. Wacha sifa na utukufu zikurudie. Na katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Nataka